Gospel artist wamejifungia sana. Kuna nini hapo katikati?
Yeah, of course, na kuna watu wengine wameshindwa kuelewa, wengine wameshapiga sana maneno, lakini mimi nishazoea. Kwa hiyo maana yangu halisi ni hii.
Watu waache kujifungia.
Wanamuziki wa gospel wengi kwanza hatuna exposure. That's number one. Hatutaki kujibidiisha kwenda nje zaidi tu ya vile ambavyo tunavifahamu. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana watu wengine, kwa sababu lengo ni kweli, lengo letu ni kuhubiri Injili, lengo letu ni kuhudumia moyo wa Mungu, lakini pia na watu wake.
Ah, ni kweli. Exactly.
Lakini katika haya yote ya hauwezi kuacha nyuma kwamba tunapaswa pia kuweka thamani katika tunachokifanya.
Exactly.
Si unaelewa? Yaani watu wasiweke ule uthamani nyuma. Tunapaswa kuongeza thamani. Na mojawapo ya thamani ni kuhakikisha kwamba we make this thing famous kuliko kitu kingine. Yaani kama tunavyomtangaza, ndio maana sasa hivi kuna watu wanafanya mikutano makubwa, wana strategies. Watu wanaenda tu kwenye viwanja wanakuta wazungu wamepiga mkutano pale, watu wamejaa malaki moja.
Mkubwa wamejaa.
Wanafikiri ni walitoka walikotoka, wakaweka tent, wakaweka jukwaa, wakaanza kuhubiri. Hapana. Mimi nina ushahidi, watu wanafanya strategies.
Strategic. Na nimekuona kwenye ile issue ya imani, upendo na miujiza.
Ndio nakwambia, that's why nimejifunza kwa wenzetu. Tunafikiri wakishamaliza kumuomba Mungu wanakaa chini, wanaenda wanaweka jukwaa, wanahubiri. Mzee, wana strategies hujawahi kuona. Yaani kama ma CIA vile. Wanatuma watu miezi mitatu kabla. Watu wanapita chini kwa chini. Ushafahamu, wanachukua mpaka idadi ya yani kama mkutano kwa mfano unapigwa labda Kawe. Wanachukua mpaka idadi ya daladala za Kawe, makumbusho Kawe. Wanajua ziko ngapi, wanajua bajaji ziko ngapi.
I say.
Wanajua tukiwashawishi daladala hata wote watakaokataa labda nusu yake, tutakuwa daladala hizi zitakubali posta zetu. Tutakuwa, yani nazungumzia kuhusu strategies ambazo sisi tunajiweka nyuma. Mimi naamini muziki wa gospel sasa hivi kwa maana ya uwezo, viwango, tuna uwezo mkubwa na tuna sababu kabisa kuhakikisha kwamba gospel music ndio muziki unaosikilizwa zaidi Tanzania.
Mzuri. Okay.
Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Hiki kitu walikuwa nacho Kenya miaka ya nyuma wamekipoteza.
Amekipoteza.
But it is time for Tanzania. Lakini litawezekana pale ambako tutaongeza exposure, tutaongeza ufanisi, excellency, lakini pia ndio maana nikazungumza kuhusu jana kuhusu tuzo, nikasema kwani anazungumza kuhusu tuzo, kwani tunaimba ili tupate tuzo? Hatuimbi ili tupate tuzo, si unanielewa? Lakini ifike hatua, mimi nimetolea mfano nilivyokwenda Ghana, nimekuta hakuna mtenganisho.
Exactly. Ghana ya.
Yaani mziki wa gospel unaheshimika sawa sawa tena na kuzidi na miziki mingine.
Mka. Sawa sawa.
That was my point.
Nyingine. Okay.
Yaani point ni ile heshima. Kwa nini mziki wa gospel unaonekana ni mziki duni?
Heshima.
Ndio maana tunaimba wimbo, tunaitwa wimbo kwaya. Utasikia ule mziki wa kwaya, kitu ambacho sikipendi.
Wa kwaya.
Kwa sababu nini? Tuna lack respect sehemu.
Oh, yeah.
Na hiyo tutaitengeneza baada ya kuwa na impact kiroho na kimwili.
Kimwili pia.
Yaani tu impact kiroho, tu impact na kimwili pia.
Roho.
Yaani tufike hatua watu yani kama vile wanavyosema watu waliotikisa ule mji wamefika mpaka huku. Kweli impact kiroho iwepo, watu waone matendo makuu ya Mungu, lakini pia waone na wafike hatua waweke respect.
Wapindua ulimwengu. Mungu.
Zikiwekwa tuzo, mwingine anasema tuzo zipo, tuzo ambazo za maana tu, kuna watu wanataka kufanya.
Yeah. Zipo.
Watu wakiweka wasiseme kipengele cha gospel, yani tuzo alafu kuna kakipengele.
Kipengele cha gospel.
Sio kipengele.
Ngele.
Yani have to be mwanamuziki wa injili ambaye wimbo wangu umesikilizwa zaidi nchi nzima kuliko mwanamuziki wa secular.
Zaidi nchi nzima kuliko wa secular.
We have to be there. We have to tuwe na female artist ambaye amefanya vizuri kwa maana ya streams and views, yani amewafikia watu wengi zaidi kuliko mwanamuziki mwingine.
Vizuri. Wengi.
That is my point. Kwa hiyo tukifika hapo na tukanuia hivyo, tutafika mbali zaidi.
Tutakuwa tumefika pazuri zaidi.
Sisi sasa tuna ile unafiki. Yani tujifungia. Ndio maana nikasema tuache kujifungia, tunajichelewesha. Tuongeze ubora, tuongeze ufanisi, lakini tuongeze exposure, tuongeze, kuna namna tunatakiwa kupiga hatua zaidi.
Ongeza, okay.
Taratibu tutajikuta tuna take over na miziki mingine inaanza ku respect, inajua gospel ina kabisa.
Tutafika. Yeah. Inasonga mbele. Tulikuona ulikuwa umeenda kwenye international tour. Na tuliona tour ndefu sana, lakini mpaka sasa umefika tu Ghana. Yeah. Tour imekupa exposure gani?
Of course, kama watu waliona pale ile tour inakwenda mpaka mwakani mwezi wa 8. Na miezi miwili ya kwanza kwa maana ya mwezi wa 8 na wa 9 ilikuwa ni Ghana na Nigeria.
Okay.
Alafu mwezi wa 11 ndio inaendelea na nchi zingine.
Nchi nyingine.
Kwa hiyo Ghana tumeshamaliza na hata sasa hivi nilikuwa natakiwa kuwa Nigeria tayari.
Okay.
Lakini of course Nigeria nilikuwa naenda na kwa event pia. Kwa wale ambao wanaandaa event kule Walipata changamoto kidogo kwenye protocol za COVID-19, wakatakiwa wasogeze mbele, walichelewa, kuna vitu kuvikamilisha kwa sababu events kwa wenzetu sasa hivi tena zimekuwa sio kitu rahisi kwa sababu ya mambo ya COVID-19.
Okay. Okay. Da. Kukamilisha vizuri. Ma COVID-19.
Kwa hiyo wanajikuta kuna procedures lazima wazikamilishe ili wapewe vibali, so wakachelewa.
Wazifuate. Da.
Kwa hiyo wakashift mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo obvious by mwezi wa 10 kila kitu kikienda sawa, basi tunaendelea Lagos.
Kila kitu kitakuwa vizuri. Tutakuwa Nigeria.
Baada ya hapo mwezi wa 11 tunaendelea. Kwa hiyo ile tour ni endelevu. Ni mpaka kuna wengine nilivyoweka vile hawakuelewa, walidhani naondoka nchini mpaka mwakani mwezi wa 8. Unaelewa? Sio kama naondoka nchini mpaka mwezi wa 8, lakini nakuwa nakwenda na kurudi. Kwa hiyo shughuli za ndani zinaendelea na shughuli za nje pia zinaendelea.
Yeah. Naendelea. Zinaendelea. Yeah, okay. Na mimi nizungumze labda kuhusiana na ile tour mzee. Kwanza nikupe hongera mzee.
Nashukuru sana.
Ulikuwa unakipiga Kiingereza mule ndani. Nilikuwa sikio niko na Paul Clement.
Nashukuru.
Tulikuwa tuko na Paul Clement siku hiyo tukakusikiliza namna Tanzania gospel is taking over na vitu vingine kama hivyo. Ukaenda Ghana na nilikusikia ukawa unasema ukifika kwenye nchi kama Ghana huwezi kukuta utofauti kati ya mziki wa gospel na mziki ambao sisi tunaita secular music. Hiki wewe kimekupa tija gani hasa? Picha gani hasa umeiona katika hiki?
Mimi sana sana kimenipa motisha. Na ninaposema kwamba hauna tofauti simaanishi kwamba vinavyoimbwa ni sawa. No, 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 no.
Sawa.
Message ni ya kwetu inabaki kuwa ya kwetu.
Kwa message ya kwetu.
Lakini imenipa motisha ya kwamba labda nikwambie tu ukweli, waimbaji wa gospel watakataa tu wengine kwa unafiki.
Yeah.
Lakini hata life wise, ukimchukua mwimbaji wa gospel na secular wanafanana brother.
Hafanani.
Magari tunaotembelea, nyumba tunazoishi.
Hafanani. Kweli.
Siongei kwa ubaya, lakini ninachomaanisha ni nini?
Ongea kwa uzuri.
Wenzetu ni kweli ndio ile Biblia inasema kwamba nimemwona mwana wa mfalme akitembea kwa miguu.
Alafu watumwa wamepanda farasi.
Unanielewa sasa ninachomaanisha?
Waebrania I mean ni Mhubiri 10:17.
Kwa hiyo kinachotokea kweli sasa hivi Tanzania, wana wa wafalme tunatembea chini.
Kwa miguu.
Ndicho kinachotokea.
Wakati watumwa wamepanda farasi.
Watumwa wamepanda farasi, kwa nini wapande pale? Tusijitenganishe jamani, tusijifanye sisi tutavipata mbinguni. Tusijifanye sisi hivi. Yaani tusijifanye sisi fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hasa kama mali ya Bwana na Bwana ndio baba yetu, ziko wapi? Tunazitaka. Si unanielewa Mfinanga?
I got you, man.
Na mimi ni mmojawapo wa watu ambao ninaamini kabisa ya kwamba katika hiki hiki tunachokifanya tukikipa thamani kina uwezo wa kufanya vizuri. Brother, mimi nakwambia wewe leo hapa watu wakimwangalia Travis Green, wakimwangalia Sinach, wanamuona mtumishi wa Mungu mnyenyekevu, mpole.
Snatch.
Brother, mtafute ndio utajua.
Hustling anazopiga.
Utaelewa strategy. Wewe jaribu kumcontact tu kwamba unamhitaji aje. Ndio utaelewa watu wameweka strategy.
Strategy.
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Yaani utafahamu pale, utapewa vipengele pale mzee.
Ya kutosha.
Mpaka uje ukutane na Yesu. Unaelewa? Si unaelewa?
Yeah.
Sasa sisi bado tuna kanamna fulani ka kuogopana ogopana sana.
Yeah. Pana.
Hakajakaa vizuri na kukataa uhalisia.
Vizuri, okay. Sia.
Mimi ninaamini kabisa ya kwamba nikimtumikia Mungu ananiheshimu. Na kama Mungu akiniheshimu, maana yake na maisha yangu yanaheshimika, kila kitu kinaheshimika.
Exactly. Shimika, kinaheshimika.
Mimi bro nikarudi na hiyo. Inapaswa kuwa hivyo. Wanamuziki wenzetu wa gospel wa Ghana wanapata endorsement na makampuni makubwa. Makampuni makubwa ya muziki duniani yanawafuata, yanatoa pesa, yanagharamia kila kitu kwamba urekodi album. Wanakulipa a lot of money.
A lot of money.
Urekodi, wewe usiwe na stress, ufanye kila kitu vizuri ukatangaza injili. Lakini mpaka yanafika hatua ya kufanya hivyo ni kwa sababu yameona kuna impact, kuna value watu wametengeneza kwenye muziki wao.
T. Kwenye mziki wao.
Kwa hiyo mimi niliporudi kiukweli, mojawapo ya kitu nimeamua kuwa serious sana ni hicho, kwamba kuhakikisha sasa tuna add value, tunahakikisha kwamba tunafanya kwa juhudi na exposure.
Serious. Ni hicho.
Tunatengeneza maeneo ya branding zetu, tunaziweka sawa ili mwisho wa siku tufike hatua kaka mambo yaende.
Ende.
Kule tunakokutarajia kule, tusiseme tukae chini Bwana atafanya.
Yeah. Hata
Sio kweli. Bwana ametupa maarifa na ametupa akili ya kupata hivyo vitu.
ya kufanya hivyo vitu.
Anatusubiri tufanye.
Okay. Tukaona umedelete kila kitu ndani ya Instagram page yako na mawazo mengi ambayo yalikuja kwenye fikra za kwetu hatukuiangalia Trust EP.
Instagram page yangu.
Idea nyingi ambazo Watanzania wengi tuko nazo, hasa sisi watu ambao tunakufuatilia kwenye gospel na specifically watu walipoona mpaka picha za wife wa kwako zimekuwa deleted na vitu vingi vikainuka hapo katikati. Wako watu ambao walikuwa wanasema wife wako ni mgonjwa, anaumwa sana. Mimi nilimsikia mtu anasadiki kusema kwamba wife wako alikuwa chizi. Umeona? And the reason behind Joe, kuna namna ambavyo ulimchiti. Kuna vitu kama hivyo nilivisikia, umeona? Yaani kwamba ulimchiti wife wako, kwa hiyo kile kitu kikampelekea wife wako ni kama akawa, yani psychologically tatizo fulani la kisaikolojia lilipata. Hemu Tujaribu kuthibitishia hapa. Yeah.
Jambo la kwanza jamani. Mfinanga, unajua kila mtu aliyejaliwa mdomo bwana ana uwezo wa kusema.
Yeah.
Aliyejaliwa bando ana uwezo wa kuandika. Huwezi kumzuia. Lakini in short niseme tu ni kwamba mimi niko vizuri na mke wangu yuko vizuri.
Vizuri.
Tuko vizuri. Na mke wangu she is very very fine.
Yeah.
Na yuko sawa.
Yeah.
Nafikiri hata juzi juzi hapa nilikuwa live Instagram, watu wakamuona mke wangu yuko sawa.
Wakamuona, yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanatafutaga tu vimaneno maneno fulani ambavyo mimi sitataka kuvijibia kwa sasa wala kuvizungumzia.
Vimaneno. Yeah.
Na swala la kudelete posti zangu nilishalieleza wakati fulani na narudia tena leo hapa kwamba nilidelete kwa sababu nilikuwa nataka kurebrand page yangu.
Okay.
Page yangu ya Instagram nilikuwa nataka kurebrand. Kuna vitu nimejifunza, nikaviona, nikatamani na mimi kuvifanya. Kwamba niliona namna ambavyo page yangu haiko safi, ina vitu vingi vingi sana. Post zake hazina quality. So nilitaka sasa hivi nibadilishe, ndio haya nilikuwa nayazungumzia kwenye kubrand, unaelewa, kutengeneza ile thamani.
Yeah.
Yaani hata mtu akiingia kwenye page yako anaona huyu mtu yuko serious.
Thamani. Aone yuko serious na anachokifanya.
Kwa hiyo kuna tips ninazo na watu wataanza kuziona. Mbali tu na kwenye trust, wataanza kuona tu baada ya hapo watagundua hiki ndio nilichokuwa namaanisha. Kuna namna nataka kutengeneza kwa sababu unajua nilichokuja kugundua social network ndiko mahali unakokutana na watu kila siku. Watu hawakutani na wewe kila siku.
Exactly.
Kwa watu hawajui uwezo wako wa kufikiri, hawajui thamani yako, hawajui jinsi gani una, yani kwenye social network watu wanaweza wakajaji. Kwa sababu kule ndiko wanakokuona. Yaani mtu akiingia asubuhi, anachoona ulichopost Mfinanga anajua ndo unachokiwaza asubuhi.
Anapokuona. Exactly.
Unaelewa? Anavyoona muonekano wako anajua this is you. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunakosea sana hapa tunapopaacha kwenye social media rafu rafu tu.
Okay.
Kwa hiyo nimekamua kuweka sawa, kufuta and then nikaanza na kubrand kuanzia iTrust EP, lakini nakwenda.
That's why ukaamua kudelete zile nani. Okay.
So picha actually hata sio zote nilizofuta. Kuna ambazo zina quality nzuri nzuri, nimezi archive. Unajua kwenye Instagram kuna sehemu ya kuhifadhi pale ili watu wasione.
Okay. Kuhifadhi, umeziweka pale.
Nimehifadhi pale, kwa baada ya muda nitaanza kuweka moja moja kutokana na mpangilio ambao nitakuwa nimeweka.
It seems unapenda sana rangi ya gold.
Yeah, of course.
Kwa nini labda? Maanake tunaona hii Trust EP gold imetawala sana pale.
Imekaa gold tu.
Kuna siri gani katika rangi ile ya gold?
Yeah. Napenda tu, unajua dhahabu bwana, kama unavyojua dhahabu ikipita kwenye moto ndio ina. Sasa mimi najionaga kama dhahabu vile.
Ile
Najionaga mimi ni mtu ambaye napita kwenye moto alafu ndo nang'aa.
yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi napenda gold, napenda rangi ya gold of course.
Unang'aa.
Hata page yangu nimeamua kuanza kuibrand kwa that color.
Kwenye rangi ya gold. Tuizungumzie nani nyimbo yetu ya Mifupani ambayo ni video ambayo imekwisha kutoka tayari. Kuna vitu ambavyo mimi niliviona na vilinipa maswali mengi sana. Niliona dressing code mule ndani. Tumekuzoea mara nyingi kuona ukiwa uko kwenye suti kali, unajua ile t-shirt zilizoenda shule na vitu vingine kama magari mazuri, umeona? Lakini this time tumekuona ukiwa umevaa kama jio fulani hivi nafikiri, na zile ni nguo special kwa ajili ya hospitali.
Ya hospitali.
Lakini kuna kitu nimeona, kuna kiti kilikuwa kimeungua, baadaye nikaona tumezoea location zako sio za nchi hizi. Yeah. Nimeona vile vile kuna drip pale, nimeona kuna namna ambavyo, na mwisho wa siku nitamani kujua gharama ile video ilikuwaje kuwaje, picha nzima ile video ya Mifupani.
Yeah, of course gharama ni kubwa kidogo kwa sababu kuna vitu vimeteketezwa pale. Unajua ni vitanda vyote vile na wheelchair vyote vimepigwa kiberiti na vitu vilinunuliwa. Kwa hiyo vikanunuliwa, vikatumika, vikapigwa moto, vikaishia pale. Kwa hiyo of course gharama kubwa ilikuwa ni hapo, lakini gharama kubwa pia ilikuwa kwenye kusafirisha, kupeleka kwenye eneo la tukio na of course ni nje ya Dar of course.
Yeah. Hapo. Na ile ilikuwa ni nje ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kidogo, lakini of course nilitaka video simple kwa sababu it was my idea. Mimi pamoja na producer wangu Imagripa, it was our idea kwamba tunataka video ambayo ni very simple, haina mambo mengi ili kuto kudistract ujumbe.
Okay. Yeah.
Tulitaka ule ujumbe uende straight moja kwa moja kama unavyosikia kwenye audio na video nayo icommunicate moja kwa moja. Kwa hiyo tukaona tukiweka video ambayo ina mambo mengi, locations nyingi, nimependeza sijui nini, tukaona haya maudhui yaendani.
Yeah. Itakuwa sio sawa.
Tuweke maudhui ambayo ni very simple, yana communicate moja kwa moja, mtu anasikiliza moja kwa moja.
Yeah.
Yaani ni video ambayo hata mtu akimute sauti bado anaweza kuelewa nini kinachoimba, au mtu asielewa Kiswahili anaweza kujua hapa kitu gani kinachoimba.
Kinachoimba.
Kwa hiyo ndio maana tukaona iwe simple, tukavaa tu yale manguo ya hospitali, tuka communicate message moja kwa moja, shughuli ikaishia pale.
Kinamaanisha. Yeah. Na aliyefanya hii video ni nani?
Director Ivan.
Director Ivan.
Yeah.
Producer
Producer ni Magripa kwa maana ya music producer, and then mixing and mastering imefanyika na Dickson Gripa.
Emma Bro.
Kwa hiyo kwa ujumla ni Gripa Music ndio amefanya hii nyimbo.
Clip Music yao.
Yeah.
To me nimefurahi sana kwa sababu kuna uvumi ambao uliwahi kuvuma huko nyuma kwamba wewe na Ima mko sawa.
Yeah.
Nafikiri through this sasa people wanaweza waka confirm. Labda naona lipi la kuambia wale watu ambao kwa namna moja au nyingine wali kuna uvumi, nafikiri tushawahi kuongea mimi na wewe.
Yani wasiwe wepesi tu kusema kwa Sababu wakati mwingine ukiwa mwepesi wa kusema, usipoweka akiba ya maneno, mambo yanapojitokeza ndo kama yale niliyozungumzia huko nyuma. Unajua Mfinanga, hakuna kitu kizuri kama kuwa na akiba ya maneno. Mimi napoona mtu amepatwa na kitu ama nikasikia habari fulani, sikimbilii kujudge ama kukimbilia kusema. Sababu wakati mwingine unaweza ukatamani uyameze tena maneno na haiwezekani na ushayatoa.
Maneno.
Na inawezekana kuna mtu umemwambia kwa uhakika, nakwambia iko hivi, alafu mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba ulikuwa umeteleza. Kwa hiyo wakati mwingine ni akiba ya maneno. Mimi na Ima ni marafiki wa miaka mingi tangu naanza mziki, yani kwa maana ya kurekodi mara ya kwanza track yangu za Unaweza zile Sitabaki Nilivyo.
Akiba maneno. Mziki ya kwanza.
Kwa hiyo kwenye urafiki kuna up and downs, ups and downs zipo, kuna kukwazana, kuna lakini urafiki wa kweli ni ule ambao mnaweza mkaweka tofauti nyuma mkasonga mbele.
Down. Zipo.
Kwa hiyo mimi na Ima we've been through and all the way, tumekuwa pamoja marafiki na tunaendelea kufanya kazi pamoja.
Mkasonga mbele. Friend. Yes, hiyo imekaa vizuri zaidi. Tuzungumzie kwenye eneo la business mindset in gospel. Na hii nitaweza kuilinki kuna watu fulani kwenye gospel walinitafuta ili tuweze kwenda kufanya nao, walikuwa wanataka kufanya live recording. Na kwa sababu tulikuwa tunatamani kwenda kufanya live recording, ilibidi tutafute baadhi ya watu ambao wako vizuri kwenye eneo zima la mkwanja, ikiwezekana watusaidie ili mambo yetu yakae vizuri, umeona?
La kwanza. Kutoa yakae vizuri.
Na tukafanikiwa kwenda kwa baadhi ya watu wachache ambao they are out of gospel. Swali la kwanza waliotuuliza bajeti yenu shilingi ngapi?
Shingapi?
Tukamwambia tunaenda kama kwenye M60.
60.
Yule jamaa alituambia jambo moja, akatuambia nikishaweka 60 milioni, what should I expect?
Inarudije? Inarudi vipi?
Inarudi vipi 60 milioni? Sasa Joel miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana kwenye lile eneo la business mindset in gospel. Hebu tusaidie kwenye gospel. Tunafeli wapi hasa?
Da. Sasa unauliza swali zito sana bwana Mfinanga.
Kwa sababu walichokisema, nilikuwa siku moja na mtumishi wa Mungu, of course ilikuwa ni interview na sio mbaya kuzungumza, Edson Mwasabwite. Tukamwambia watu wa live ni kama wanawadharau sana watu ambao mnafanya playback. Na kwa sababu hiyo mnaonekana nyinyi ni kama hamna thamani. Edson Mwasabwite akasema, alizungumza maneno mengi, lakini kwenye maneno aliyozungumza akasema waulize wao wanafanya live recording za milioni mpaka 30, 40, 50. Wanapata nini baada ya hapo? Wakikupa jibu kwenye hilo, sisi tutakuwa hatuna cha kufanya.
Da, sawa, sawa.
Yeah.
Nianze kwa kusema kwanza kwa mtazamo wangu, hili swali very tricky. Na nitaomba tu niwe straight kwenye ambacho ni mtazamo wangu.
Okay.
Kwanza priority ya kwanza, narudia kama nilivyosema mwanzoni, ni kweli priority ya kwanza sio kupata fedha. Hatuimbi ili tupate fedha.
Pata fedha.
Hatuimbi ili, hiyo sio priority. Lakini haikwepeki.
Haikwepeki.
Yaani ni kwamba mwisho wa siku tunahitaji hizi fedha kwa ajili ya kuendelea kufanya.
Exactly. Yeah.
Kwa sababu kama leo nikafanya nikaishia hapa nikakwama, tunahitaji ili kuendelea kufanya.
Ishia hapa hapa.
Tunahitaji ili kuendelea mbele zaidi. Lakini kuna maisha ya kila siku. Kama nimetoa muda wangu na energy yangu na kila kitu changu, it has to give me something ambayo itanipa nguvu maisha yaendelee na niweze sasa kuwa na uwezo wa kufanya projects zingine.
Ya kuendelea. Exactly. Kumove. Yes, exactly. Okay.
So kwenye live recording ama ninavyosema kwenye okay, nisizungumzie live recording kwa ujumla wake tu, nizungumzie kwamba wakati mwingine tumeshindwa ama tumekwama kwenye kujiwekea malengo. Yaani mimi watu wengi huwa nawauliza, nikikutana na mtu anasema nataka kufanya live recording, namuuliza swali moja, kwa nini? Lengo ni nini?
Ya kufanya live recording.
Tuna wimbi sasa hivi la live recording.
Yeah, kubwa sana, kubwa sana.
Kila mtu anafanya live recording.
Kubwa sana. Na swali langu lilofuata lilikuwa ni hilo kwamba ya kwako inakuja lini?
Lakini perfect.
Yeah.
Tuna wimbi la live recording, lakini wengi ukiwauliza unakosa tangible answers kwamba huyu mtu hiki ndicho anachokiona na kweli anakimaanisha. Ni kana kwamba tu tunaamini tu ninatakiwa niamke asubuhi nifanye live recording.
Live recording.
Sio kweli. Kwa sababu wimbi la live recording limetuletea pia wimbi la matamasha yenye lawama nyingi baada ya tamasha.
Kweli, kweli.
Nadanganya bwana Mfinanga? Matamasha mengi yakiisha watu hawaongei.
Watu walikuwa na
Mpigaji haongei na mwanamuziki, na mwimbaji, mtu fulani watu hawajapewa stahiki zao. Si unanielewa vizuri bro? Tuna wimbi la matamasha ambayo yakiisha kaka ni mtafutano.
Ni kutafutana.
Watu simu haziokotwi. Si tuko pamoja bro?
Nakupata.
Tuna zile blaza niamini mimi nikimaliza baada ya tamasha tunamaliza. Lakini watu simu hawaokoti.
Mtu wa light hajalipwa, hela yake haijamaliziwa, unakuta mpaka asubuhi tamasha linaisha, mtu wa light naye anazunguka naye anamtafuta, nani muhusika, muhusika anatupiwa kule.
Hajalipwa,
Si unaelewa vizuri bro?
I got you, bro.
Tumekuwa na hilo wimbi kwa sababu kwanza watu yani hatuna proper strategies. Hatuna muda wa wenyewe kujikusanya kwanza.
Ni kweli.
Ni kama tunaenda tu, yani ni kama vile kuna tamasha juzi nimelisikia, sijui ni sitaki kumtaja jina, lakini nimesikia mpaka watu wamefika kwenye tamasha alafu wana